Kwa sababu umeona kwanza viongozi waliokuwepo hapa wa shirikisho la soka barani Afrika, kina wa shirikisho la soka la dunia FIFA, kina Infantino walikuwepo hapa, kina Arsene Wenger walikuwepo hapa na delegation yote, secretariat yote ya FIFA, secretariat ya CAF. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli yamethaminisha kwanza tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu bara la Afrika, kwa maana Tanzania kumbe sisi tuna thamani kubwa, na ndio sababu tukio kama hili linaletwa hapa, lakini lina manufaa makubwa sana kwa kujenga mahusiano. Yaani kama hivi sasa hivi tumeweza kuhosti tukio hili, maana yake ni kwamba mashindano mengine yote makubwa ni rahisi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanashukuru hata CAF ni ule ushirikiano ambao waliupata. Unajua secretariat ya CAF ilikuwepo hapa zaidi ya wiki 3 ikiwa inafanya maandalizi. Hicho unachoona chote kimeandaliwa hapo kimechukua zaidi ya siku 25. Ile secretariat ya CAF ilikuwepo hapa, na uzuri kama hivyo nilivyokuwa nazungumza kwamba ile government guarantee, kuna waona hiyo delegation yote ya CAF na FIFA imekuja hapa, wote walipata visa exemption, walikuwa wanafika airport wanapata treatment kama wako nyumbani. Mizigo yote ambayo imeingia imehusika hapa katika tukio hili la leo ilipata tax exemption, ilipata msamaha wa kodi, na walikuwa wanafika, hiyo ni bandarini, hiyo ni airport, inatoka kwa special treatment. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho yani hata wenyewe CAF, FIFA wamefurahia jinsi ambavyo serikali ya Tanzania imewasapoti katika kufacilitate hili jambo kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli naamini matukio mengi sana katika miaka inayokuja watakuwa wanapenda kuleta hapa Tanzania, kama ambavyo ulivyoona baada ya mechi ya Kongo, TP Mazembe na Esperance ya Tunisia, baada ya kutokea hiyo changamoto, the best option walisema tu hapa jirani Dar es Salaam tucheze Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya kitu ambacho hata wao pia wanajua they are very comfortable, kwa sababu huduma zote zinapatikana na kwa sababu ya ushirikiano ambao serikali imekuwa ikiutoa. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinajenga mahusiano, na huko mbele ya safari tunaamini tutaachilia mbali ile AFCON ya 2027, lakini tuna uwezekano mkubwa sana wa mechi nyingi kuwa zinachezwa hapa, na ndio sababu tunataka, yani serikali imeplani kuwekeza katika miundombinu ya michezo ili kuwa na sports tourism, kwa sababu kupitia michezo kunaweza kukawa na mchango mkubwa sana katika sekta ya utalii.
Hapana shaka ndani ya majuma mawili matatu hapa Tanzania imetangazika vikubwa zaidi kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah, ni kweli ni moja kati ya ni marketing plan. Unapokuwa na tukio kama hili, maana yake ni kwamba media zote kubwa duniani zinajua kwamba kina Infantino, kina Motsepe rais wa CAF, kina Arsene Wenger, hao wote wako Tanzania. Maana yake ni kwamba watu wote, wadau wote wa michezo wanafuatilia, kwa hiyo inatangaza. Kwa hiyo baada ya hapo inawezekana watu wengine huko waliko duniani, hivi Tanzania kwa sababu gani mechi imechezewa pale Tanzania? Kwa nini mashindano yamefunguliwa Tanzania? Unakuta mtu anakuja kwa sababu tu aone Tanzania kuna kitu gani. Sasa kwa historia yetu ya Tanzania katika masuala ya usalama, ulinzi na usalama, akifika hapa ana uhakika kwamba atakaa salama, anaondoka salama. Akifika hapa anakutana Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro. Kwa hiyo ni kitu ambacho anazidi kuitangaza Tanzania, kwa hiyo anakuwa balozi wa kuitangaza Tanzania, lakini chanzo ni mchezo wa mechi ya ufunguzi ya African Football League.
Kwenu nyinyi kama wasimamizi wa mpira wa miguu mnajivunia namna gani tukio kuanza mpaka kuisha bila dosari ya namna yoyote?
Kikubwa kwa kweli, kikubwa ni kujivunia kwamba kuhosti hili tukio na watu wanamaliza wakiwa wako very comfortable. Kwa kweli ni kitu ambacho kinajenga kwanza mahusiano mazuri na mataifa mengine, lakini pia hata wengine wageni wanaondoka hapa wakifika huko wanakwenda kuzungumzia tukio hili in a very positive way, kitu ambacho kinaitangaza Tanzania. Kwa hiyo hata watu wengine wanaweza kawa wanaleta matukio hapa.
Okay, mheshimiwa, wewe ni
Mheshimiwa, umezungumzia mapokezi na maandalizi ambayo mliyafanya katika mchezo huu mkiwa kama viongozi na wasimamizi wa